Kumwombea Linex msaada kwa Diamond kwa sababu ya goti. Kuna binti anaitwa Anjella, hana record label yoyote, Wasafi inachukuaga wasanii.
Yeah. Mm. Mm.
Uone ukaweza na kumwombea basi asisainiwe kama msanii, aende tu apewe matibabu ya ule mguu wake ambao tunaona una shida.
Yeah. Sasa ili mtu asaidiwe inatakiwa yeye aombe yeye mwenyewe. Kama mtu anaonekana ule mguu wake una tatizo na ameamua kukaa nao hivyo hivyo, huwezi kumlazimisha vitu.
Labda anaogopa.
Lakini kama akiomba nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz akaongea naye, naamini kama hilo ni jambo ambalo linawezekana.
Kwani Linex aliomba?
Linex sasa si ndugu yake niko pale. Kwa ndugu yake niko nikamuombea.
Anjella vipi? Angela sasa Anjella muonee huruma.
Sasa Anjella mimi ni ndugu yake.
Muonee huruma binti.
Mimi ni ndugu yake Anjella.
Huwezi kumuonea huruma binti wa
So yeye anatakiwa ajionee huruma mwenyewe, aseme nina matatizo Baba Levo, naomba unisaidie nikutane na Diamond. Na hilo ndio rahisi, itamsaidia yeye kutofika pale getini kupanga foleni kumsubiria kumuona Diamond. Tamvusha ba Diamond, huyo hapo binti wa watu uko anajihangaikia, kashaenda kule kakutana na heka heka ambazo hakuzitarajia kwenye maisha yake. So that is kwa kama una karibu na Anjella, ongea naye. Kama yuko serious kweli anahitaji, ni rahisi. Lakini sio eti Diamond eti kila mlemavu eti Diamond lazima atamsaidia, haiwezekani. Ana hela gani hizo Diamond za kusaidia watu? Yeye mwenyewe ana ndugu zake pale wanahitaji msaada kutoka kwa Diamond mwenyewe. But
Show za Wasafi Festival vipi? Amumpi?
nani?
Anjella
Wanjera ana nyimbo
Ana nyimbo mpya?
Ndio.
mpya.
Imehiti. Kwa na nyimbo mpya imehiti wapi?
Imehiti kweli. Ngoma yake ilihiti.
Nitajie nyimbo ni mistari mitatu kwenye nyimbo yake mpya ya Anjella. Unacheka nini?
Nataka niwe komando jibu au amiri jeshi mkuu.
Alafu mstari wa tatu.
Eh? Siku amezungumzia pia mambo ya Harmonize na Kajala
Hauna mstari.
Baba Levo, we na Mwijaku vipi bana?
Eh?
Ile mwili kidogo imepotea, mwiba imepotea.
Mwiba.
Mimi nimeacha kufanya kazi na Mwijaku. Sifanyi naye.
anakudhulumu
Haja nidhulumu wala nini.
Mbona mmeposti juzi tena?
Kuna baadhi ya makampuni ambayo bado tuna mikataba nayo, tunafanya pamoja, lakini mimi sitaki kufanya naye kazi kwa sababu ya tabia zake ni mbaya, atanisababishia na makampuni na mimi yaanze kunichukia. So sitaki.
tabia gani?
Tabia zake tu, ana vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe ni vya kwake mwenyewe, yeye anaona ni safi, lakini kwa mimi nikiona naona kibiashara haviko sawa. Kwa hiyo nimemwacha yeye afanye kazi zake na mimi nafanya kazi zangu, lakini sina ugomvi naye.
Anazuru.
Tukikutana kama kuna sehemu ya kwenda kuomba hela tunaenda tunaomba, tukimaliza tushachukua hela tunagawana, kila mtu anasambaa. That's enough.
Hivi Wasafi Bet mkataba wake uliisha Mwijaku?
Ashamfukuza kazi.